Ladies and gentlemen, this is Konki Master, tupo kwenye Yanshu TV, na leo niko na kijana fulani hapa atajitambulisha mwenyewe, so tunapiga naye story moja mbili tatu ili tujue ni hali yake gani ama tujue ni kipi anacho kwa leo. Eh bana kijana, mambo vipi?
Oh, fresh mzee.
Kwema?
Kwema mzee, nakutaka kuona mzee.
Ah, mi pia. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina wanataga Ruchi.
Ruchi.
Ruchi mzee.
Okay, Ruchi, nakuona ni kijana fulani ambaye umepoa na leo upo kwenye kamera zetu za Yanshu TV, so unaweza ukaambiaje kwanza vijana wa hii state yenu?
Yaani vijana wetu state mzee, yaani mimi kwa hapa na feel like I feel for me na najisikia furaha kwa kuitwa katika ujamaa ambaye mcha kwenye Yanshu TV mzee. Jamaa umetisha mzee.
Ah, unyamwezi kina ya so nataka nijue kwanza vipi kwanza vijana wetu vijana wenu wa hapa Connecticut mmejipangaje? Yani ni kama mnaishije yani?
Vijana hapa Keke tunakwambia ni hapo wanaga vijana poa tu. Vijana ambao wanaga wanajitambua yani kiufupi, yani vijana ambao wanaga wanajielewa.
Okay, ni vizuri sana. So vipi kuhusiana na wanawake nao, unaonaje wanawake wa Connecticut yenu?
Hapa ni kusema kweli kuhusu mademo hapa, mademo wanagawa popoa sana, lakini mademo hapa hawana wale mademo kale kale, au sio mzee? Hawana kama mademo zangu hapa.
Kwa hiyo unawashaurije ama unaambieje watu wa zingine state kwa wasije wasikuwe nakuja kuwatembelea ama vipi?
Wazee, nyie kama mtaka muje hapo mjionee mzee, lakini imekuwa sawera moja, sio kwa sawera moja, lakini mje muje hapo mjionee peke yenu.
Yeah, okay poa. So nataka nijue kwanza gharama ya mavazi yako, sijui kama inaweza ikawa imegharimu kiasi kama cha dola ngapi hivi.
Gharama hizi yani ni hela ndogo tu mzee, yani ni 10K tu, yani sio hela za mingi, kidogo tu 10K.
10K wana kijana amepoa, vijana wenye hela zao hapa anasema eti kwamba gharama yake yote ni 10K. Okay, tunaanza kimoja kimoja, alafu nyie mtatupatia ama mtapiga hesabu huko alafu mtatupatia taarifa kwenye comments. So tunaanza na kiatu, kiatu kama bei gani?
Kiatu mzee ni kidogo tu, ni 1K kidogo tu 1K.
Okay, kiatu amesema ni 1K. 1K kiatu hicho 1K.
Moja tu.
Okay, tunaenda kwenye suruali.
Suruali sikwambia, yani suruali waga ni 500. Ndogo sana, ni 500.
Unasikia vijana wana hela 500, hapo anasema ndogo sana 500 ndogo. Sasa so, tunaenda kwenye t-shirt hapa
Kwenye t-shirt hii hapa ilikuwa gani 400.
400, t-shirt 400.
Kidogo sana.
Vijana mmepoa, mnaona vijana ni hela 400. Okay, naona kuna kitu fulani kama kanajificha ficha hapa, sijui kanako ndo ya
Hapa chini. Aka ilwaga tu ni 3K. Ndogo sana. 2K.
mnasikia vijana ni hela. Trick anasema eti ni ndogo sana, ndogo sana. Okay, kofia
Kofia. Hii ila gani zawadi, lakini nadhani ila gana gharimu ni 200 tu, ila ndogo sana.
ndogo sana. Yaani kijana kila hela kwake ni ndogo sana, ndogo sana. Amesema ni 200 but ni ndogo sana. Okay, vipi kuhusiana na gharama ya nywele hapo?
Gharama nywele nikisema kweli hizi nywele mwenyewe naga nifanyia hapa ni mtu wangu au sio, ni demu wangu fulani naga nifanyia. Lakini ukitaka kuchukua nywele kama hizi ni kama tuseme kama 200 wala 100, lakini sio sana.
Okay, amesema eti kwamba nywele nafikiri mmesikia wenyewe, amesema eti kwamba nywele ametengenezewa na demu wake, so ni kitu kama gift ama tuseme ni upendo umepitiliza hivi, mnaona?
Au sio wanangu?
Ya vitu kama hivyo. So unaweza ukawashaurije watu ama neno moja kwa watazamaji wa Yanshu TV?
Watazamaji hapa ningeomba msubscribe, muendelee kusubscribe kwa nani, kwa kina Yanshu TV na ukiwa kama unaangalia kwa sasa hivi inabidi ujitafute kijana. Inabidi kuuza brand yako au sio, inabidi ujipate kidogo au sio wanangu?
Okay, nimesikia umezungumzia kitu brand hapo. Kwa hiyo we brand yako ni hipi zaidi sana kwako?
Me brand yangu me naga design au sio wanangu? Naga na design vitu, naga like me brand nazo ni nyingi sana.
Una design, ya vitu ni vingi, kwa una design kitu kama kitu gani hivi? So tunataka ni kama tukuweke kama kasoko fulani, si unaelewa tena?
Sio fulani.
Ya.
Na kama ni suruali nitakudesign hapa. Yaani nakuagana hii kwanza hapa ni brand yangu, mimi nitatengeneza ka nguo.
Okay.
Brand yangu hapa.
Umesikia? Nafikiri hata yeye anaweza kuwa ni yeye ndo alitengeneza, maana ni designer mkubwa, si mnaelewa tena vijana siku hizi nini? Yaani ya vitu special special, vitu easy.
Kidogo kidogo tu.
Okay, ni mimi Konki Master hapa, so tupo kwenye Yanshu TV. Tulikuwa piga story na kijana fulani, sema nimeshasahau jina. Umesema unaitwa nani?
Ruchi mwanangu au sio?
Ameitwa Ruchu, Ruchu. So nafikiri kipindi chetu ni like kimeishia hapa, so msisahau kusubscribe channel yetu Yanshu TV.
Ruchi, Ruchi.
Alright.